Assalamu alaikum ndugu watazamaji wa YouTube ya Tabibu Ntamba na Mungu. Lakini pia nasema kwa upande wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa au nipo hapa kwa ajili ya kuongelea tiba asilia. Na tiba asilia sio mingine ni mitishamba. Mimi ninatibu kwa kutumia mitishamba, lakini kwa jina langu naitwa Abdul Ibrahim almaarufu Tabibu Ntamba na Mungu. Tabibu Ntamba na Mungu ni jina langu la kazi, lakini pia ni jina la nyumbani ambalo nimepewa pia na wazee wangu, wazazi wangu, mababu walionikabidhi hii kazi ili kwa ajili ya kuhakikisha naiendeleza mitishamba na kuwasaidia pia Watanzania. Lakini watu wengi wamekuwa mara nyingi wana matatizo makubwa sana, lakini pa kuyapeleka hawajui ni wapi, nani atakayeweza kuwasaidia, nani atakayeweza kuwatibu. Kwa kweli miti imekuwa na nafasi kubwa, takriban 80% inawasaidia Watanzania. Na hii miti kwa sababu kuna mingine tunakula ni chakula kama mboga za majani, tukizungumzia mchicha, ukiingia kwenye matembele, hata ukienda hospitalini utaambiwa una upungufu wa damu, tumia sana matembele, tumia sana mchicha, tumia sana mizizi ya minazi, utapata ongezeko la damu. Na ni kweli, na yapo majani kabisa ambayo yanaitwa mdamdamu, hata ukienda maeneo ya hospitali utakuta yanauzwa. Lakini pia ni washauri wa Tanzania tuwe ni wepesi wa kupima. Watanzania ni waoga wa kupima ili kuijua afya yako. Ukiijua afya yako utaishi kwa amani. Usiwe muoga. Nenda kaonane na daktari, pima afya yako. Ukishaijua ujue utaishi vipi kwa hali yoyote, uwe ni mwathirika wa magonjwa mengine yasiyotibika, lakini ambayo yanaweza pia kupata msaada katika tiba. Nenda kwa daktari, kapime ili ujue afya yako. Maradhi yako mengi, kuna maradhi ya zinaa, kuna magonjwa ya maambukizi, kuna gonjwa ambayo lipo miaka mingi ambayo tunaliita ukimwi. Lakini pia kuna watu wanaishi na ukimuona huwezi kujua kwamba ameathirika, ni kwa sababu yupo karibu na madaktari, lakini pia anapata tiba, lakini pia wakati mwingine anapata tiba lishe kwa kutumia mitishamba. Mitishamba imekuwa inawasaidia wengi, inawasaidia wengi wa Tanzania. Lakini pia niseme kitu kimoja, mimi ni mwalimu wa walimu katika mitishamba. Mitishamba ninaijua, na ndio maana hata ukiangalia kwangu hapo utaiona kabisa nimepanda mitishamba, ipo mingi ya kutosha ambayo inaweza kutibu maradhi mengi. Wewe unaweza kaona kama maua, lakini kwangu mimi kwa sababu ni mwalimu wa walimu ninaijua kwamba ni mitishamba ambayo inatibu magonjwa sugu na ni mengi ambayo yameshashindikana. Lakini pia nilirudi katika ushauri wa kuhusu hospitali. Mimi napenda sana mtu ambaye kwamba amepitia kwa daktari kwanza, akapima, akapata matibabu. Basi pale panapokuwa kwamba ameona katika kutumia matibabu yake kwa muda mrefu, hata madaktari wengine mahospitalini wapo wanatoaga ushauri kwamba bwana, hapa ulikofikia dawa tulizokuandikia umetumia za kutosha, ili isije zikakuathiri ndani ya mwili, na dawa ukizitumia mara kwa mara hizi zinaleta matatizo, hebu jaribu kwa upande wa pili. Na kweli mimi wengi wanapokea na vyeti, na mwisho wa siku nafanyia matibabu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, watu wanakuwa wamepona vizuri na wako vizuri. Nafikiri Tabibu Ntamba na Mungu, kwa watu wanaonifahamu mimi nilishika sana katika jambo ambalo la kutibu watu wenye matatizo ya akili, na mpaka leo mimi situmii nguvu nyingi, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kipaji ambacho amenipa Mwenyezi Mungu, huwa naweza mtu kumtibu kwa muda mfupi sana. Kuna wengine walitolewa makanisani huko, wengine sio walitolewa wapi, naletewa Mbeya. Kuna kijana mmoja Mbeya alipatwa matatizo ya akili, wakawa wanamfunga kwenye toroli la punda, anavutwa, na mwisho wa siku akawa ameumia sana, kila sehemu ana vidonda. Lakini kwa sababu jina langu linafahamika na watu wananitambua kwa huduma zangu, walimleta hapa Dar es Salaam. Nilikaa naye wiki moja, wiki ya pili basi walishangaa wenyewe, anaomba dawa mswaki na anapiga mswaki na akawa mzima, na mwisho wa siku wakanishukuru na akaweza kurudi kwao Mbeya, na sasa hivi anaendelea na kilimo chake. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tusidharau tiba asili na wala tusiwabeze sana waganga wa tiba asili. Kwa ushauri zaidi, na waomba wa Tanzania mfike kwenye kituo changu au kwenye maduka yangu ya dawa kwa ajili ya kupata ushauri. Tunatoa ushauri pia bure kwa wale wenye matatizo ambao unaweza pia ikawa ni tiba. Lakini pia kwa namba zangu za simu unaweza ukanitafuta pia kwa 0712 43 78 66 au 078 61 46 30.
Lakini pia hata ukiingia kwenye mtandao ukiandika Tabibu Ntamba na Mungu utapata mambo mengi, mambo mengi na shughuli nyingi ambazo najaribu kuzifanya na najaribu kuzitengeneza na matibabu yaliyokuwa kamili kwa kupitia kituo cha Tabibu Ntamba na Mungu. Lakini pia mikoani tiba zinafika. Kama una tatizo lolote, usisite kutoa taarifa na kutupa maelekezo. Tiba itakufikia popote ulipo kwa shida yoyote uliyokuwepo nayo. Sisi tunashughulika na mambo mengi kwa sababu kuna watu wengi pia wana mashamba, wanalima, wanapanda, lakini mwisho wa siku huoni chochote unachokipata. Umetumia nguvu nyingi, shamba lako kubwa, lakini unakuta mwenzio kapanda eka moja anatoa hata junia 40, 50, lakini wewe mwisho wa siku una eka 10 unakuja kuambulia gunia 5. Lazima ujue wakati mwingine binadamu usda upo. Kwa hiyo niseme karibuni sana na niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatu. Karibu sana katika kituo cha Tabibu Ntamba na Mungu.